Niliugua sana, niliteseka sana, niliugua sana, lakini Mungu ameniponya, lakini Mungu ameniponya. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu. Ayoyoyo.
Hata kwa waganga nako nilifika, hata kwa wasoma nyota nilifika, hospitali zote nilifika, nilijaribu kila kona nikitafuta matibabu, lakini sikupata. Nilizidi kuteseka. Ayayaya, ndugu majirani waliona, wengine wakatabiri, wakasema simalizi wiki, wakasema simalizi siku, eti nitakufa. Lakini Mungu amewashangaza, lakini Mungu amewashangaza. Ayayaya, ameniponya, ameniponya, amenihurumia, ameniponya. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu. Jipe moyo unayepitia magumu, jipe moyo unayepitia tabu, jipe moyo unayepitia magonjwa, jipe moyo unayeteswa na dunia. Yupo Mungu atakukumbuka, yupo Mungu atakutetea, yupo Mungu atakukumbuka, yupo Mungu atakutetea. Maana Mungu wa huruma atakukumbuka, maana Mungu wa huruma atakutetea, maana Mungu wa huruma atakukumbuka kama alivyonikumbuka mimi.
Niliugua sana, niliteseka sana, niliugua sana, lakini Mungu ameniponya, lakini Mungu ameniponya. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu. Ayoyoyo.
Yapo makanisa mengi yanainuka sana duniani na wachungaji, manabii, mitume pamoja na waimbaji ambao wanatangaza huduma ya Mungu kinyume kabisa na neno la Mungu. Nataka kuambia kitu ambacho kitawasaidia katika maisha yenu. Ni vizuri kutangaza huduma ya Mungu vizuri na jinsi Mungu anavyotaka. Tusitangaze huduma ya Mungu kwa kubebana. Tusitumikie Mungu kwa sababu ya kujionesha sisi ni watakatifu sana.
Ngoja niwaambie kitu ambacho kitawasaidia katika huduma mlionayo. Unapotangaza huduma Mungu, ujue unaingia kwenye vita vikubwa. Ni vizuri tupendane, watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, manabii, waimbaji. Tupendane, tuwe na upendo makanisani. Popote pale unapoona mtu anahangaika, mkumbatie kama vile jinsi Mungu anavyokukumbatia. Ni vizuri kuwa na upendo. Upendo umepotea makanisani. Na wengine wanajifanya kwa kuponya watu kwa njia ya vitu ambavyo visiopatia Mungu tukufu kabisa: chumvi, mafuta mgando pamoja na vitambaa. Ni vizuri unapomwombea mtu ambaye anateseka na hangaika, umwombee kwa roho moja na msimamo. Maombi sio kupayuka, maombi ni imani. Unapokuwa na imani, utaona kabisa mtu unayemwombea atapona kupitia imani ulionayo wewe. Je, uko na connection na Mungu? Je, uko na nguvu za kiroho? Ni vizuri mtumishi wa Mungu usimame na Mungu na utangaze huduma wa Mungu kadiri na jinsi Mungu anavyotaka. Ukipenda ufike mbali, soma neno, utafanikiwa katika huduma ulionayo. Mungu.